Tunasonga mbele katika sehemu ya 12 na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri inaitwa Siri Iliyojificha. Katika sehemu ya 11 tulipoishia ni pale ambapo Tatu alikuwa hajalala chumbani kwake. Alikuwa amejilaza tu kitandani, lakini alikuwa macho. Akiwa kitandani alisikia kishindo cha watu wakiingia nyumbani kwao. Alisimama na kwenda mlangoni ili aweze kufungua ule mlango. Je, nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya mwisho ya simulizi yetu nzuri itwayo Siri Iliyojificha, huku mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Yeye anapatikana kule Facebook. Unaweza kwenda Facebook na ukasearch Kuruti MC ili uweze kusoma simulizi zake nyingi na kali sana. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalage kutoka hapa Stori za Mambo. Unaweza pia kunipata kupitia 0713 88 23 52. Tafadhali ni kuombe bonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu. Karibu. Tatu aliusogelea ule mlango na kutaka kufungua, lakini kabla hajaufungua alisita. Mama aliniambia nisitoke usiku, aliwaza Tatu, kisha akaacha kufungua ule mlango na kurudi tena kitandani. Hivi nitoke nje au nisitoke? Kama nikitoka nini kinatokea? Lakini kwa nini amenizuia? Na hivi vishindo vya watu ni vya kina nani? Aliwaza Tatu bila majibu yoyote, maskini ya Mungu. Alijilaza kitandani huku akiwaza afanye nini. Wakati yeye akiwa anawaza hayo, baba yake na mama yake walikuwa chumba cha pili wakiwavuta wale watoto wachawi. Chumba kilijaa watoto wengi sana. Baada ya kuona watoto wote wamefika, baba Tatu alichukua ile ndoo iliyojaa damu na kuimwaga pale chini. Wale watoto wakawa wanairamba pale chini jamani. Oh. Sasa hebu turudi hospitali. Jamani, huyu mganga muda wote huu. Yaani tokea muda ule tu hadi sasa hivi bado anaganga tu. Hebu tuendeni tukamwangalie jamani. Aliongea yule daktari huku akimshika mkono yule nesi. Lakini daktari, unajua kazi ya uganga sio kitu rahisi ujue. Tungeendelea tu kusubiri mpaka atakapotuita yeye mwenyewe. Maana tunaweza kwenda halafu tukaharibu kazi yake ujue. Aliongea yule mlinzi. Hapana wewe mlinzi, unajua muda unaenda sana. Hatuwezi kuendelea kusubiri. Tuendeni tukaangalie tatizo ni nini. Aliongea daktari huku akiongoza njia kuelekea wodini. Kufika tu wodini walimkuta mganga kaanguka chini akiwa hana fahamu. Waliwaangalia watoto wote walikuwa hawapo. Walimnyanyua mganga yule pale chini na kumpa huduma ya kwanza. Fahamu zake zilirudi. Walijaribu kumuuliza ilikuwaje, lakini hakuwa na majibu yoyote yale. Baada ya kumfanyia vipimo zaidi waligundua amepungukiwa na damu jamani. Kwa kuwa watoto walikuwa wanapotea na baadaye kurudi tena, hivyo daktari alijipa moyo kuwa watarudi tena. Lakini kadri muda ulizidi kwenda bila watoto kuonekana, hofu ilianza kuingia. Hadi inafika saa 12 za asubuhi watoto wale walikuwa hawajarudi jamani. Leo mbona ni tofauti sana? Watoto huwa wanapotea usiku na usiku ule leo wanarudi. Kwa nini leo mpaka sasa hivi hakuna kitu? Aliuliza yule daktari. Muda ulizidi kwenda bila watoto kuonekana. Hofu iliwajaa watu. Taarifa zikatangazwa juu ya kupotea kwa watoto. Msako mkali ulianza pale hospitalini kuwatafuta wale watoto, lakini hawakupatikana jamani. Turudi kwa baba Tatu na mkewe. Asubuhi na mapema Tatu aliamka na kwenda kuwagongea wazazi wake. Mama yake alifungua mlango na kumuuliza tatizo ni nini. Tatizo ni nini mwanangu? Usiku nilisikia vishindo vya watu wakiingia humu ndani. Yaani hadi niliogopa ujue. Iko kishindo ulisikia wewe mwenyewe tu bana. Mbona sisi hatukusikia? Lazima wewe ulikuwa unaota. Hebu tuache tupumzike bana. Aliongea mama Tatu kisha akafunga mlango wa chumba chao. Yaani unajua mwanao ana maswali sana. Mama Tatu alimwambia mumewe. Maswali gani tena? Anataka kujua nini? Si usiku wakati wale watoto wanakuja humu ndani yeye alikuwa macho. Hivyo alisikia vishindo vyote. Do, unajua ni hatari. Huyu mtoto kuwepo hapa ni hatari zaidi. Inabidi aondoke tu. Kwa sasa naona haitawezekana kumuondoa. Na kwa kuwa yuko hapa itabidi tusimamishe kwanza shughuli zetu ujue. Sawa, lakini ujue muda wa kazi tuliopewa umeisha. Kivyovyote vile ni lazima tumalize kazi yao tuliopewa. Na tusipomaliza itakuwa hatari sana kwetu ujue. Wakiwa wanaendelea kuongea yao, ghafla mwanga mkali ulitokea mle ndani. Sauti kubwa ya kutisha ilisikika. Mmebakiza siku moja tu. Leo ndio siku ya mwisho. Idadi ya wanawake na wanaume mliopandikiza kizazi changu haijatimia. Baba Tatu umebakiza mwanamke mmoja na mama Tatu umebakiza wanaume wawili. Fanyeni juu chini kazi kamilike leo.
Ilisikika sauti katika ule mwanga mkali kisha ukapotea. Taarifa hii kuwa imebaki siku moja ilikuwa mbaya kwa mama Tatu pamoja na baba Tatu. Haraka sana walijiandaa na kutoka kwenda kuwatafuta waliobaki. Mama, mama, mama. Hapo sasa. Baada ya kuona matukio ya watoto wa ajabu kuzaliwa yanazidi, viongozi wote wa dini walikubaliana kila mmoja akeshe kanisani kwake kumwomba Mungu. Watu walijaa makanisani na kumlilia Mwenyezi Mungu aonee huruma na kuwasaidia katika lile tatizo. Akiwa katika maombi, mchungaji Daniel alionyeshwa chanzo chote cha matatizo. Yaani kumbe tatizo lenyewe ndo liko hivi. Yaani hao watu wanapandikiza kizazi cha kiumbe cha ajabu kwa watu. Aliongea mchungaji Daniel kwa sauti. Mchungaji, sijakuelewa, unamaanisha nini? Iko hivi, kuna watu wawili, mtu na mke wake, wanafanya kazi ya kupandikiza kizazi cha mzimu wao kwa watu. Yaani watu wote waliotembea nao wanaotoa kizazi chao cha kawaida na kuwapa kizazi cha mzimu wao, na wakishapewa hicho kizazi, maisha yao yote wanazaa watoto wanaofanana na mizimu. Sasa hao wanafaidika nini? Mungu amenionyesha wanachofaidika nacho ni utajiri. Kwa kazi hiyo kupandikiza kizazi wanaoifanya wanalipwa pesa nyingi sana, na ndio maana wanakuwa matajiri wakati hawana shughuli yoyote ya maana wanaoifanya. Lakini mchungaji, kwa nini huyo mzimu anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa kuwa yeye hana mwenza. Mwenza wake ambaye alikuwa kama mume wake alikufa muda mrefu uliopita. Hivyo kwa sasa ili kupata watoto anatumia mbinu hiyo. Yeye kila siku usiku anafanya mapenzi na hao wote wawili, yaani baba Tatu na mkewe kwenye meza ya chuma. Akishafanya nao mapenzi na wao wanaenda kufanya mapenzi na binadamu wengine na kisha kusambaza kizazi chake. Kwa hiyo sasa tunafanyaje kuwazuia? Njia ya kwanza ya kuwazuia ni kumwomba Mungu ili wakose watu wa kufanya nao ngono. Basi sawa, alijibu mzee wa kanisa. Mchungaji alieleza waumini wake wakaanza kuomba kwa nguvu jamani. Baba Tatu na mama Tatu tofauti na siku nyingine, leo walizunguka mji mzima kutafuta watu, walikosa. Walijaribu kutumia hela kuwashawishi watu, lakini ilikuwa bure jamani. Kila waliojaribu kumshawishi alikataa, kata kata jamani, kata kata. Yaani amebaki mwanamke mmoja tu alafu nashindwa kumpata? Hapana, haiwezekani, aliwaza baba Tatu. Alienda mtaa ambao wadada wengi walikuwa wakijiuza. Alijaribu kuwanunua lakini ilishindikana pia. Wote walimkataa baba Tatu jamani. Oh. Kuna nini leo? Mbona sio kawaida? Yaani hadi makahaba wananikatalia leo? Hapana. Ngoja niende nyumbani kwanza. Ngoja nikaangalie kwenye chumba changu tatizo ni nini? Maana nikishindwa kumpata msichana mmoja aliyebaki, kazi yote niliyofanya itakuwa bure tu. Yaani siwezi kukubali kazi niliyoifanya miaka yote hiyo ipotee bure. Hapana, haiwezekani, aliwaza baba Tatu. Aliingia katika gari lake na kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani alikuwa kama amechanganyikiwa hivi. Alimuuliza Tatu kama mama yake amesharudi tayari. Alimwambia hajarudi. Kisha aliingia chumbani kwake na kutoa baadhi ya vitu vyake vya kichawi alivyoweka pale kitandani na kuanza kuongea navyo. Kwenye kioo alichokiweka kitandani pale alitokea mtu aliyetisha akiwa na mkia nyuma. Kushindwa kutimiza kazi yangu maana yake ni kukaribisha kifo. Asipopatikana mwanamke mmoja aliyebaki wa kumpandikiza kizazi changu, utakufa. Utakufa kifo kibaya sana. Utakufa. Sauti ilisikika kutoka katika kile kioo. Maneno yale yalizidi kumchanganya baba Tatu maskini ya Mungu. Alichukua kioo na vitu vingine akaviweka sehemu husika, kisha akatoka kibarazani. Akiwa kibarazani pale alimwagiza mwanae Tatu amletee maji ya kunywa. Tatu alimiminia maji na kumpelekea baba yake. Baba Tatu alikunywa yale maji kisha akawa anamwangalia mwanae. Taratibu tamaa zilianza kumwingia jamani. Umbo zuri la mwanae lilianza kumvutia. Moyoni alianza kufikiria kuwa mwanae Tatu anaweza kuwa dawa ya tatizo lake. Nikimwingia Tatu mchezo utakuwa umeisha. Ndio, ni bora nimwingie kuliko kufa. Hapana, siwezi kufa kwa sababu ya mwanamke mmoja. Nitamwingia mwanangu Tatu, aliwaza baba Tatu maskini ya Mungu jamani. Wakati baba Tatu anawaza hayo, Tatu aliingia chumbani kwake na kubadilisha nguo zake. Alivua nguo zile alizokuwa amezivaa kisha akajitanda kanga moja tu kifuani na kurudi kibarazani. Kitendo kile cha kuvaa vile kilimfanya baba Tatu mate yazidi kumtoka jamani. Oh, asalale. Mtoto ameumbika huyo. Yaani kama mama yake, aliwaza baba Tatu. Baba, ujue huku kuna joto sana. Yaani nimevua nguo zote na kubaki na hii kanga lakini bado najisikia joto.
Aliongea Tatu jamani. Aliongea Tatu kwa doido. Aliongea Tatu kwa madoido jamani. Ehe. Aisee kweli unajua. Kuna joto sana huko. Hebu kwanza njoo hapa mara moja. Aliongea baba Tatu kwa akimuita mwanae kwa ishara mkono jamani. Tatu naye alimsogelea baba yake bila kujua lengo la baba yake. Baada ya kufika alipo, baba Tatu alimwangalia mwanae kisha akamshika kwa nguvu na kumtupia kwenye sofa jamani. Tatu akiwa kwenye taharuki asijue nini cha kufanya, baba yake alitoa ile kanga aliyojifunika na kumwacha akiwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa jamani. Yaani kama alivyozaliwa. Alimshika kwa nguvu miguu yake na kufanikiwa kumuingia. Tatu alipiga kelele na kutoa machozi na kuamini kilichokuwa kikiendelea jamani. Hakuwahi kufikiria kabisa kama itatokea siku moja baba yake mzazi atakuja kumbaka jamani. Baba, kwa nini lakini? Kwa nini lakini? Aliongea Tatu kwa kilia kwa uchungu jamani. Baba Tatu yeye hakujali hilo. Alichokuwa akitaka yeye ni kumwagia mbegu zake Tatu ili idadi yake itimie. Wakati Tatu anahangaika kumsukuma na kumzuia, yeye alikuwa busy akijitahidi ili aweze kumwagia mbegu zake mapema. Alifanikiwa kufika mshindo, lakini baada ya kufika mshindo tu baba Tatu alijitoa katika mwili wa mwanae na kurudi nyuma. Alikuwa amini hata kidogo kama alikuwa amefanikiwa. Hofu ya kufa kama asingefanikiwa ilikuwa imemkamata sana. Idadi imetimia. Idadi imetimia. Kwa hiyo safi, safi, safi sana. Aliongea baba Tatu kwa sauti, kisha akatoka nje na kuanza kukimbia huku akishangilia. Nimefanikiwa, nimefanikiwa, sitakufa, sitakufa. Aliongea baba Tatu huku akikimbia na kurukaruka barabarani. Kule ndani Tatu alijikunyata chini akawa analia kwa uchungu sana. Aliwaza mengi mno. Kilichotokea ni kitu ambacho hakuwahi kabisa kukifikiria kama kitatokea. Machozi yalimtiririka mashavuni mwake. Aliwaza na kuwazua bila majibu yoyote yale, maskini ya Mungu. Akiwa katika mawazo mazito, mama yake alifika. Mwanangu, vipi? Kwa nini uko hivyo? Kuna tatizo gani? Aliuliza mama Tatu maswali mfululizo. Baba, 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 alitamka Tatu kwa uchungu mno. Baba yako kafanya nini? Imekuwaje? Niambie. Amenibaka baba. Baba kanibaka. Aliongea Tatu kwa uchungu huku machozi yakimtiririka, maskini ya Mungu jamani. Kwa nini mimi mama? Kwa nini mimi mama? Kwa nini lakini? Aliuliza Tatu kwa machozi kwa kilia jamani. Maneno ya Tatu kuwa amebakwa na baba yake yalimuumiza sana mama Tatu. Hakutegemea kama mume wake anaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa upande wake yeye alikuwa anafanya yote ila mwanae awe na maisha mazuri. Alikuwa akitafuta mali kwa ajili ya mwanae tu jamani. Ni upumbavu gani sasa? Kwa nini kamharibia maisha mwanangu? Yaani mwanangu na yeye awe anazaa ndondocha? Hapana, haiwezekani. Yaani kazi yote hii niliyofanya ili mwanangu aje kuishi maisha mazuri leo imekuwa sifuri? Hapana, haiwezekani. Siwezi kukubali. Aliwaza mama Tatu. Akiwa katika mawazo, mwanae Tatu alimshika mkono na kumuuliza tena. Mama, kwa nini mimi? Kwa nini baba yangu mwenyewe amenifanyia hivi mtoto wake? Au mimi sio mtoto wake? Wanawake wote hao walikuwepo, kwa nini anifanyie hivi mimi mwanae? Kwa nini mimi? Aliuliza maswali mfululizo jamani. Maneno ya Tatu yalikuwa mwiba mkali moyoni mwa mama yake. Pamoja na mama Tatu kushiriki sana kuharibu maisha ya vijana wengi, lakini alikuwa akimpenda sana mwanae jamani, na hakuwa tayari kuona maisha yake yakiharibika. Kitendo alichofanyiwa kilimchafua sana. Alisimama na kutoka nje kumtafuta mumewe. Hapo sasa alitoka hadi nje na kumwona kwa mbali baba Tatu akiwa na furaha sana. Furaha yake ilitokana na yeye kutimiza idadi ya watu ambao ilibidi alale nao na kuwapa uzazi wa mzimu wake. Mama Tatu alimkimbilia na kumvamia baba Tatu. Kwa nini umeharibu maisha ya mwanangu? Kwa nini umemfanyia vile mwanangu? Aliongea mama Tatu huku akimshambulia mumewe jamani. Wakati mama Tatu anampiga alishindwa kuvumilia jamani. Akawa anaropoka kuwa baba Tatu ndiye mtu anayesababisha watoto wawe wanazaliwa na mkia jamani. Kwa kuwa umeharibu maisha ya mwanangu na mimi naharibu maisha yako. Nyie majirani, Watoto wote waliozaliwa na mikia aliyosababisha ni huyo hapa. Na kama uliwahi kutembea naye maisha yako yote utazaa watoto wa ajabu wenye mkia, aliongea Mama Tatu kwa hasira. Maneno yale yalizua taharuki kwa watu waliokuwepo pale. Walimvamia. Watu walimvamia Baba Tatu na kuanza kumpiga. Katika watu waliokuwepo pale Juma naye alikuwepo. Katika watu waliokuwepo pale Juma alikuwa ni mmoja wapo. Yaani matatizo yote niliyopitia kumbe ni wewe ndio chanzo, aliongea Juma na kuchukua kipande cha tofali na kuanza kumshambulia nacho jamani. Ndani ya muda mfupi Baba Tatu hali yake ilikuwa mbaya sana. Alipigwa sana jamani. Akiwa katika hali mbaya, walichukua tairi na kumvesha ili wamchome moto jamani. No. Mshenzi sana huyu, mwacheni afe, mwacheni afe. Mbona mnachelewesha hilo tairi? Aliongea Juma. Wakiwa wamemvesha tairi na kutaka kuanza kumchoma moto, Baba Tatu aliomba samehewe jamani. Lakini pia katika ongea yake alimchongea pia mke wake Mama Tatu kuwa na yeye anahusika. Mama Tatu naye alivamiwa na kupigwa sana jamani. Kabla hawajawachoma moto, polisi walifika na kuwaokoa, waliwachukua na kuwapeleka hospitalini. Hali zao hazikuwa nzuri kabisa. Turudi kwa upande wa mchungaji Daniel na waumini wake. Walikuwa bado kwenye maombi mazito. Walishajua chanzo cha kila kitu, hivyo walibaki kuomba ili waharibu kabisa kazi ya Baba Tatu na mkewe. Tumeweza kuwazuia. Kuanzia sasa hawataweza tena kuwarubuni watoto wa watu. Kazi iliyobaki hapa sasa ni kuwasaidia wanawake wote na wanaume wote ambao walipandikizwa kizazi cha ajabu. Na kazi hii ni ngumu kuliko hata ya kwanza. Lakini kabla hatujaanza kuomba kwa ajili yao, yatupasa pia kuomba kwa ajili ya wale watoto wa ajabu. Kwanza wale sio watoto, ni ndondocha. Yatupasa kuwateketeza wote, aliongea mchungaji Daniel. Usiku wote walio tutakesha tukiomba, aliendelea kuongea mchungaji Daniel. Kwa upande wa Tatu bado alikuwa na huzuni kubwa sana. Alijifungia chumbani kwake na kulia sana. Aliwaza mengi mno. Baba yangu mzazi amenibaka. Baba yangu mzazi, aliwaza Tatu. Machozi yalikuwa akimtiririka jamani. Ungemwonea huruma. Majira saa 8 za usiku alisikia kelele nyingi mle ndani. Alifungua mlango wa chumba chake na kutoka nje. Akiwa nje alishuhudia nyumba nzima ikiwa imejaa watoto wa ajabu jamani. Mungu wangu, ni nini tena? Watoto wa ajabu hao wametokea wapi? Alitamka Tatu. Kitendo kile cha kutamka kwa sauti kiliofanya watoto wote wamwangalie yeye. Akiwa anashangaa asijue cha kufanya, mbele yake alitokea mtu wa ajabu ambaye alikuwa anafanana na watoto wale, lakini yeye alikuwa ni mkubwa sana. Yaani alikuwa na sura mbaya sana na pia alikuwa na mkia. Kwa muonekano alikuwa anafanana sana na wale watoto. Wazazi wako wameshindwa kutekeleza majukumu yangu, utabeba jukumu lao, aliongea yule mtu wa ajabu. Baada ya kutamka hayo, alionyesha mkono juu, na mara baada ya kuonyesha mkono wake juu, wale watoto wote wakawa wanamkimbilia Tatu jamani. Do. Tatu kwa uoga alikimbilia chumbani kwake na kufunga mlango. Aliegemea mlangoni kwa ndani. Akiwa na hema kwa ndani, akawa anajiuliza kama ile ni ndoto au ni nini. Hii ndoto au? Mbona sielewi? Aliwaza Tatu. Akiwa anawaza, ghafla yule mtu wa ajabu alitokea mbele yake. Hauna uwezo hata kidogo wa kunikimbia mimi. Wazazi wako wameshindwa kazi yangu, na kuanzia leo wewe utakuwa mtumishi wangu. Baba yako alikubaka na kukupa uzazi wangu, na iko kizazi utakisambaza kwa wanaume wote utakaolala nao, na mwanaume yoyote ule utakayelala naye uzazi wake utakuwa ni wangu, utakuwa ni wangu. Atazaa watoto wanaofanana na mimi. Aliongea yule kiumbe jamani. Oh, na ili kukuboreshea zaidi, na mimi leo nitakuingia, nitakuingia, nitakuingia ili nikufanyie kizazi chako kiwe bora zaidi. Aliendelea, alizidi kuongea yule mtu wa ajabu. Tatu alikuwa amechanganyikiwa, sijui afanye nini. Bado tu akili yake ilikuwa ikimwambia yuko ndotoni na kutaka kuamini kama kweli lile tukio linatokea mbele yake. Akiwa na yawaza hayo, kile kiumbe kilimshika kwa nguvu na kumtupia chini. Kilimshika miguu yake na kuanza kumtanua ili kumwingilia kwa nguvu. Akiwa katika hatua za mwisho za kumwingilia, mara ghafla yule kiumbe alianza kulalamika moto.
Naungua moto, moto, alilalamika yule kiumbe cha ajabu. Tatu alitoa mimacho na kushangaa. Akiwa na mshangaa, yule kiumbe aliungua moto na kuanguka chini kama mzigo. Uoga ulimwingia. Haraka sana alisimama na kufungua mlango na kutoka nje. Kufika kibarazani alikutana na watoto wale wa ajabu, wote wameungua moto na kuanguka chini. Akiwa anashangaa nini kilichotokea, mlango ulifunguliwa na akaingia mchungaji Daniel pamoja na waumini wenzake wakiwa wanaimba nyimbo za kumsifu Bwana. Tatu alirudi nyuma kwa uoga. Usiogope, tupo hapa kukusaidia. Kazi ya shetani imeshindwa kwa mara nyingine tena. Tulikesha na kuomba kwa ajili yako. Mungu amekuokoa. Ni wajibu wako sasa maisha yako yote kumkabidhi yeye, aliongea mchungaji Daniel. Sasa hebu turudi kwa baba Tatu pamoja na mkewe. Kutokana na kupigwa sana upande wa kichwani, baba Tatu na mama Tatu walipoteza uwezo wao wa kuona. Madaktari walijaribu kuwatibu lakini ilishindikana. Baada ya kupata nafuu walishtakiwa mahakamani. Mara baada ya kupata nafuu walishtakiwa mahakamani kwa kosa la kufanya vitendo vya kishirikina, na hivyo na kutokana na kukosekana kwa ushahidi wa kutosha waliachiwa. Mahakama haikuwakuta na hatia. Walirudi nyumbani kwao na kuendelea na maisha yao, lakini mtoto wao Tatu hakuwepo. Tatu tokea siku ile aliyokutana na mchungaji Daniel, mchungaji Daniel alimchukua na kwenda kuishi naye kwake. Kutokana na kutokuwa na uwezo wa kuona, mama Tatu pamoja na baba Tatu maisha yao yote yalikuwa ni magumu sana. Siku moja walitoka nje kwenda kutafuta chakula kutokana na njaa kuwa kali. Wakiwa wanataka kuvuka barabara, ilitokea gari moja kubwa la makaa ya mawe na kuwagonga. Ajabu, baada ya kuwagonga lile gari hawakufa, walivunjika tu miguu yao. Kutokana na watu kuwachukia sana, hakuna hata mmoja aliyewasaidia. Watu walioangalia tu na kuwapita bila hata kuwajali. Waliwaacha pale pale wakijiburuza chini. Nyama za miguu yao zilikuwa zikiburuzika tu chini. Hawakuwa wanaona wala hawakuwa na uwezo wa kutembea tena. Giza liliwakuta pale pale wakiwa chini wanajiburuza kutokana na kutokuwa na msaada. Mbwa nao waliwavamia nyama za miguu yao na kuanza kuzila. Waliwatafuna sana jamani. Mbwa waliovamia walikuwa na kichaa cha mbwa. Baada ya kung'ang'ata tu kidogo tu, na wao wakaanza kubweka kama mbwa vile. Haukupita muda wakapoteza maisha jamani. Sasa hebu tuende kwa Tatu. Tatu alikuwa akiishi kwa mchungaji Daniel kwa amani sana. Kutokana na yale yaliyotokea, aliwachukia sana wazazi wake na aliapa atakuja kwenda kuwaona tena. Siku moja akiwa kanisani alipewa taarifa kuhusu vifo vya wazazi wake na jinsi vilivyotokea. Mchungaji alimshauri wakukubaliana waichukue miili na kuizika. Walifanya hivyo, walichukua na kuizika. Baada ya mazishi ya wazazi wake, Tatu aliendelea kukaa kwa mchungaji Daniel. Kadri alivyozidi kukaa kwa mchungaji Daniel ndivyo uhusiano wao ulizidi kuimarika, ulivyozidi kuwa mkubwa sana. Taratibu penzi jipya lilichepuka kati yao. Mama mama mama, hapo momo. He. Mchungaji bila kuchelewesha naye alitangaza ndoa. Tatu hakuwa na kipingamizi wala ubishi wa aina yoyote ile. Walifunga ndoa. Kutokana na kuingiliwa na baba yake, uzazi wake uliharibika kabisa yani. Mchungaji aliomba sana kwa ajili ya mke wake lakini ilishindikana. Miaka ilienda, Tatu kupata mtoto wala nini. Swala lile lilimuumiza sana Tatu. Siku moja akiwa kibarazani alimuuliza mume wake, kwa nini mimi lakini? Kwa nini mimi nayapitia haya yote? Kwa nini nimebakwa na pia uzazi wangu umepotea? Kwa nini Mungu ameruhusu atokee yote haya? Kwa nini mimi? Aliuliza Tatu. Sikiliza mke wangu, kila kitu kinatokea kwa sababu Yaliyotokea yote yamekupata kwa sababu. Kuna sababu katika kila kitu. Mungu ana sababu zake ambazo hatuwezi kuziona kwa macho ya kawaida. Aliongea mchungaji Daniel. Naam, ni kweli kila kitu kinatokea kwa sababu. Magumu unayopitia ni kwa sababu Mungu anakuandaa kwa mambo fulani hivi makubwa zaidi. Mimi nikwambie tu usikate tamaa wala kumkufuru Mungu kwa kuwa unapitia majaribu fulani hivi. Basi na huo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri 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 sana ise. Na imani umefurahi, lakini pia nikuombe msamaha kwa kuichelewesha kwa sababu fulani hivi.
Basi tuendelee tu na simulizi yetu iliyokuwepo ya Adui Yangu ni Mama iliyosimuliwa kwako na mwanadada Lydia William. Mimi na wewe tukutane katika simulizi ijayo hapa hapa ndani ya Stori za Mambo. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage. Unaweza pia kunipata kupitia namba za ofisi 0713 88 23 52. Ni kuombe ubonyeze alama subscribe ili uweze kupata simulizi zetu kali zaidi. Nikwambie tu yajayo yanafurahisha.